Mwanamke ni mkakamavu, mwanamke ni shupavu, mwanamke ni mwelevu. Mwanangu, kwa binafsi ya kwangu mimi mwenyewe nimelizia kabisa ukamuoa Dola.
Ni bora ukose vyote lakini upate furaha.
Nagopa unayofanya macho na fumba sijitamani. Oh, oh. Yeah. Umependa bonga za vipi uwa umelia jariani. Kama sio mama ni wapi ungenipata jamani.
Riso. Nimekuita hapa, lengo kuu ni kwamba ni wewe uweze kujua kabisa watu ambao ni muhimu hata ninapokuwa nimeondoka kwenye hii nyumba, unaotakiwa kuwafanyia huduma za kiubinadamu. Huyu anaitwa Bryson Privatus Mbigire alimaarufu Konki. Huyu anaitwa Privatus Mbigiri alimaarufu Gift. Lengo langu kubwa ni kwamba ninapokuwa nimetoka mimi au upo hapa nyumbani, hawa ndo nahitaji msaada mkubwa. Nahitaji wale, waoge na walale pia. Ina maana ukisikia sijui zawadi ya Mwenyezi Mungu ndo hii hapa. Kosa vyote lakini wasikose kula hawa. Konki, huyo anaitwa Liso, ni mfanyakazi wa hapa ndani, ni dada yako. Nzuri, ni dada yako, nitaka kumheshimu kama dada yako, sawa?
Ndiyo.
Ehe.
Shikamoo dada.
Marahaba, mambo?
Poa.
Mzima eh?
Mzima.
Mambo yako kutokufanya si homework, ukitoka shule fanya homework na ikwambia hakikisha unatekeleza, sawa?
Baba, kwani unafanya kazi wawili siku hizi?
Konki, haya kuhusu wewe, cha msingi kwanza unatakiwa mwanangu kula, kulala na kuoga. Kwa sababu swala la wafanyakazi wawili, kwani wewe si unapenda kuwa na dada mwingine wa pili?
Nataka mmoja.
Unataka mmoja? Haya, chagua kati ya Liso au Dora.
Liso.
Kwa nini?
Dola na Lombaya.
Kwa sababu mmesema unamtaka mmoja, hamna shida. Then Dora ataondoka, sawa? Yes, sawa.
Ndio.
So nikwambie kitu kimoja. Hapa umesikia kwamba kuhusu anamtaka dada mmoja, ni yake ni kwamba unavyoishi na watoto wa mtu wachukulie kama watoto wako. Kuna wakati nyinyi wafanyakazi mnatunyima imani ya kuwaachia watoto wetu, kwa sababu yani hamjali, hamjui kama huyu ni binadamu mwenzenu, mnajali tu mateso, kumtesa, kumnyanyapaa. Kwa hiyo sio vizuri. Kwa hiyo naamini kwamba hicho kitu cha huyu kumchukia dada yake huyo ni kwamba amemnyanyapaa, amemnyima haki zake za msingi. Kwa hiyo naomba kama Dola kibahatia kuondoka, wewe mwenyewe usije kuwa kama nani? Kuwa kama Dola, sawa? Sijui kama nimekosea.
Hapana.
Umekasirika?
Hapana.
Haya, vizuri sana. Gift, vipi? Mbona hujachangamka baba?
Niambie kaka, shikamoo.
Marahaba, naona upo gengeni.
Nilikuwa gengeni, sema mwenyewe sio ametoka.
Tena afadhali nimekuona mdogo wangu.
Kuna nini tena kaka?
Kaka yako bwana, nimeamua kutafuta mfanyakazi. Lakini mfanyakazi niliyempata mdogo wangu sijui,
Kaka, una maana gani?
ni binti mwenye miaka 19. Halafu anafanya biashara ya kujiuza, yani ni hawa madada poa. Nikasema kuliko yani huyu mtoto aendelee kuteseka kihivi, kwa nini nisifanye jukumu la kumpa kazi? Na ukiangalia mimi pale nyumbani, Dola kuendelea kunipikia chakula haiswitch kwenye ubongo wangu, haingii kwenye ubongo wangu. Nikasema ngoja nijaribu kumtafuta huyu binti huyu au kumwelezea kama anaweza kufanya kazi ya ndani, angalau nimlipe hii shilingi 80,000, 110,000 kidogo atoe kwenye hii kazi ya kujiuza. Embo ashumu mtoto mwenye miaka 19 anajiuza, ndugu yangu. Kweli si laana hii?
Kaka, ina maana umechukua mfanyakazi anayejiuza? Una maana gani kakaangu?
Aheri kumrudisha kondoo kwenye zizi lake, maandiko ya Biblia hayo, kwa sababu yule kapotea kiimani na kapotea kiakili. Kwa hiyo sina kosa kusema kwamba ndio najua kuwasaidia watu kama hawa ni mtihani na ni majaribu makubwa, lakini sio kiivo ndugu yangu. Yule anatafuta pesa, na ukiangalia mimi nilikuwa natafuta mfanyakazi,
Lakini pia ulitakiwa kuangalia, unamchukua mtu ambaye anajiuza unampeleka kwako. Je, hujaangalia hata tabia zake?
kwa sababu alichokizungumza ni kwamba anafanya kazi ile si kwa kupenda, ni kwa kulisha familia yake na kutunza familia yake na kulipa kodi, sababu mama yake na baba yake anamtegemea. Mwanzuri hana mtoto. Kwa hiyo ngoja tujaribu kutoa sadaka. Hizo ni sadaka, japokuwa sadaka ugazi zinatokea puani. Kama sadaka kuna nini kumsaidia Dola imenitokea puani. Dola alikuwa hajafikia umri wa kujiuza, lakini huyu sasa, hebu ashumu mdogo wangu, ni mtu anaenda kujiuza kama biashara. Yaani kama hizi nyanya amekaa anasubiria wanaume waje kumnunua. Hiyo sioni kama kabisa ni kosa kubwa la jinai.
Ni kosa kaka.
Kwa hiyo mimi nilivyomuona hivyo, afu kuangalia ni mtu ambaye anabebeka, ujue kibaya ni ujue kumchukua mtu mzima ambaye kidogo ashakomaa kwenye ubongo ni tofauti na mtoto, sababu mtoto unaweza kumkanya kitu na akaelewa unachomwambia. Kwa hiyo mimi nimeweka hilo jambo kwamba acha hiki ninachokifanya ni kosa, ni dhambi. Akielewa ataacha.
Kaka, yaliyoko ndani yenyewe haujayamaliza. Bado tena unaongeza mtihani mwingine. Huoni kama utazidi kuwa na mawazo?
Akiridhika na ule mshahara wake ule, naamini kwamba biashara kujiuza hatajiuza. Vipi kwanza kuhusu Dola? Anaambia kuna mtu ambaye amempoteza. Ni kweli unamfahamu?
Mbona kaka sikuelewi unazungumzia kuhusu nini?
Mambo ya Dola sitaki kuzungumza hata siku moja. Nilikuwepo.
Haya kaka, safari njema.
Endelea kubasi kununua nunua, sijui ninanunua nini, unanunua pilipili?
Nilikuwa nachukua nyanya.
Usisahau kachumbari basi, unajua.
Haya kaka.
Nitakiwa uendelee kuwa mweupe mdogo wangu. Mimi nipo huku Kariakoo.
Huyu kaka kajua vipi kuhusu mimi na Dola kwamba tuna maongezi tofauti naye?
Dada Dola. Njoo.
Hebu sogea kule. Na niambie.
Wewe kakae pale. Afu ndio ukae pale.
Kaa hapo hapo.
Kaa hapa.
Kama hivyo yeye akae chini.
Wewe ndio ukae hapa.
Sitoki.
Wewe kwani humu ndani umekuwa nani?
Ndio mimi bosi. Naona shikashika shavu umefiwa hapa.
Sikilizane. Nimeita hapa ili tusikilizane. Huyu hapa ni Liso. Wache neno mbaya wewe, mfanyakazi mwenzako. Umesikia? Dola, unatakiwa usiingie jikoni. Mwachie huyu. Wewe kazi yako kudeki, kufuta vioo, kusafisha gari la babangu na kufua.
Yaani ulivyoniita mimi nikajua nataka chakula. Na huyu anafanya kazi gani mpaka mimi unipe hizo kazi? Yaani baba yako kamleta mfanyakazi ili mamako mimi nipumzike. Sasa wewe unaanza kujiamlia amlia, umekuwa nani humu ndani?
Huyu ni mfanyakazi mwenzako. Alafu ukiona unaongea na mimi, unaongea na mtoto wa bosi wako.
Na wewe kinachokuchekesha nini?
Amna, anacheka tu basi.
Kinachokuchekesha na wewe?
Amna, mama mwenye nyumba huku unaambiwa na mtoto macho kwa macho, wewe uogopi?
Unacheka kama umeona jalala jipya bwana.
Na bado nitalilalia sasa.
Na wewe konki, hizo kazi sasa sizifanye, atafanya huyu.
Unaambia nani hivyo?
Nakwambia wewe.
Liso, wewe kazi yako kupika na kutupeleka shule.
Abe.
Kinachokuchekesha nini?
Amna, nacheka tu.
Dola, kazi yako usifanye, utaacha ndala macho kwa macho.
Hebu nyanyuka ondoke. Nyanyuka ondoka.
Bosi, macho kwa macho.
Na wewe tutamalizana baadaye.
Fresh.
Odi. Odi.
Karibu.
Nimemkuta master.
Ndo salamu hiyo ya nyumbani kwenu.
Shikamoo.
Kuwa na wewe pate yako. Hivi wewe msichana, ina maana huko kwenu hujaambiwa? Ukienda katika nyumba za watu unahitaji utoe salamu. Lakini kufika na kufika tu nimemkuta master. Mama samahani. Niambie kinachokusababisha unachungulia huko ndani kitu gani? Unachokitaka nini kikubwa mno?
Na shida na master sana, naona unaongea sana hata sikuelewi. Si yupo huko.
Nisikilize ndugu yangu. Toka mimi nilivyoolewa katika mji huu, sijamuona hata jirani hata huyu mmoja, wala kinyago chochote kinachokuja hapa.
Mama samahani, kwani ndo mke wake na master?
Kumbe nyie watoto 2000 eh? Kwa hiyo kilichokuleta hapa kunichukulia mume wangu. Hivi wewe unajua huyu master mimi nimetoka naye wapi? Unajua mimi na master tumekutana wapi? Au tumekutana sehemu gani? Dada, tafadhali naomba ujishikilie. Kumbuka master mimi ni mume wangu. Sio nimebebwa bebwa tu nimeletwa hapa. Ni mume wangu halali. Kwa nini ninachokuomba? Kaa mbali na mume wangu. Na iwe mwanzo na mwisho ukanyaga eneo hili. Sitaki kumfuatilia mume wangu. Nadhani umenielewa kipande hicho. Mume wa mtu sumu. Japokuwa anasema mke wa mtu maziwa, hakuna mke wa mtu maziwa hapa, mume wa mtu sumu tu. Sumu maziwa ametokea wapi? Sikiliza wewe. Tena jishikilie ndugu yangu. Tena ujikamatie we mtoto 2000. Niangalie mimi Mayosa, niangalie vizuri. Mayosa mimi. Sina kasoro ya aina yoyote. Mume wangu hapa kafa kaoza. Nadhani unanipata katika kipando hicho. Sasa nakwambiaje? Niangalie vizuri kwa umakini. Kama wowowo na mimi ninalo, japokuwa alitingishiki. Kama nyonyo na mimi ninalo, upo nyonyo. Tena ninakwambia kaa mbali. Usini wewe. Mama la Kariakoo unakuja kunichokonyoa mama Kariakoo. Mama la Kariakoo, mama la mama. We dada wewe. Ina maana wewe master hajakwambia kama hapa mimi unapoenda nakuja unakuja kukutana na nani?
Sasa wewe mama la Kariakoo, ongea yote ila mimi hapa sitoki, namsubiri master.
Eti mama la Kariakoo ongea kichoka nyamaza. Anamsubiri hapa master. Master mumeo. Umsubiri master mumeo na kuhusu. Ulifunga naye ndoa? Nisikilize. Naingia ndani. Nikitoka nje sikukute. Nani kikukuta hapa kitachokutokea? Usije ukanilaumu.
Na bahati wewe umeondoka. Nikikugeuza ugali nikakusongelea mbali. Eti namtaka master. Si ungemwambia mamako ni babako kuzalia master? Na huyu master akirudi leo atanijua mimi ni nani. Kama mimi Ayosa au nani? Hivi unajua ndoa yangu mimi nimepitia kiugumu gani? Alafu nyote watoto 2000 mnapenda kuvunja ndoa za watu. Na bahati kakimbia. Laiti kama ningemkuta hapa. Yaani leo ningemsonga ugali nikamtia kwenye dude hili, nikaanza kula kidogo kidogo kama kuku. Mshenzi mkubwa huyu. Na huyu master akirudi atajua ajue leo. Yaani master ananifanyia hivi. Huu mwiko si ni natamani ni ukatekate niweke kama vijembe vijembe ili mradi akija nimtoboe toboe uso wake. Haki ya Mungu, master ananileta mjesheni mpaka huku nyumbani. Master mshenzi kumbe wa tabia. Master kumbe huyu mwehu mtoto huyu. Mimi ninajiachiaga haki ya Mungu. Mguu mmoja juu, mguu mmoja chini, mguu mmoja juu, mguu mmoja chini. Mimi ninajikamua, najikamua ninapojikamua. Hata kama nimechoka, lakini master mshenzi huyu aliziki jamani. Acha nasubiri arudi.
Eti mimi mama mwenye nyumba siji kamera kamerudi, kumbe mfanya kazi mwenzangu tu. Mungu wangu wewe, babu zangu wewe. Mfanya kazi mwenzangu tu. Ana mama mwenye nyumba, oh, ngoja kesho tuone kama mke na lindora ndege. Babu zangu wewe.